Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huko tumetoka kwenye mambo ya mikataba mzee wangu. Tuambie sasa kiasi gani leo? Kwanza inakuwaje?
Poa sana, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa sana.
Bwana hongera.
Nashukuru sana, asante.
Unapata dili, labda watu wanataka kujua ni dili lako la ngapi hili ukiwa kama Marioo?
Officially ni ya pili. Yes, ya pili.
Baada ya?
Baada ya Tigo na kuja ya Parimatch.
Okay.
Yes, yeah.
Sawa. Labda watu wanataka kujua utawatendeaje haki ndugu zetu hawa wawili. Huku uko na Tigo, uko na Permit na nahisi hayaingiliani. Kazi yako kubwa itakuwa nini huku?
Kazi yangu mimi ni balozi, kwa hiyo nafikiri kazi ya balozi kwenye kitu husika kinafahamika. Kwa hiyo kazi yangu ni kuiwakilisha Parimatch lakini na Tigo pia, kwa sababu ni kampuni ambazo hazingani kwa namna yote, lakini nafikiri nitafit kila sehemu na nitatenda haki.
Na huko kwenye makusanyo, kukusanya mtonyo wa kutambulisha hapa.
Yes. Yeah, sure. Na sio album, ni bomb.
Ni bongo.
Yeah.
Okay. Sawa, ulilizungumzia sana kupitia Insta story zako kwamba ngoma ulizonazo mzee wangu sio za kitoto sana.
Yes.
Labda kwa nini unaanza na mkwara hivi Marioo?
Nitagusia kidogo tu kwa sababu sio siku husika. Kama nilivyoambia kwamba nitaita kwa ajili ya album kwa sababu ndo iko kwenye yani mwisho mwishoni kabisa. Kwa hivyo itafaa tuitane sehemu nzuri tupate hata lunch na nini tuongee kuhusu album, then tuwape album yao. Now unajua tofauti wa album yangu na nyingine. Unajua album mimi sijaichukulia kama ni nyimbo zilizobaki ndo nazitoa kwa pamoja ni album, hapana. Mimi album yangu kila ngoma inaweza katoka kama single, yani inaweza kujitegemea. Kila ngoma ina misuli na miguu na mikono, inaweza kutembea, inaweza kukimbia. That's why nasema album yangu ni noma. Yani ni noma, na nyinyi mnajua the way ambavyo kila siku nimekuwa na tease kuhusu album, huu mwaka sasa hivi ushapita. Kwa hiyo nimekaa vizuri na nimeweza kutengeneza album, na kwa muda mrefu sana nimekuwa sionekani, sifanyi show kwa sababu nilikuwa busy na album na najua kwamba album ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo sitaki kwenda mbali sana kuhusu album kwa sababu leo ni siku ya Parimatch. Niwaambie tu kwamba album yangu mimi ni noma. Na yes.
Tumeona baadhi ya wasanii wengine mara nyingi waga wakitaka kutoa album, wakisikia msanii mwenzake anatoa album wanakuwa na kutoa.
Yeah.
Kwa mfano ikitokea labda msanii muda huo anataka kutoa album na wewe unataka kutoa album, kwako ikoje?
Mimi kwangu iko tu poa kwa sababu unajua mpaka mtu anatangaza tarehe ya kutoa album, maana hiyo washaisema kwa ndani muda mrefu sana, washapanga. Na siamini kwamba kuna ile ya kwamba anatoa album gani sisi tumweke mbele. Hiyo siamini. Kwa hiyo mimi ni muda mrefu natangaza kuhusu album, lakini kuna watu wamekuja hapa kati wametoa album, lakini sidhani kwamba wametoa kwa sababu yangu mimi. Najua tu ni ratiba zao na watu, unajua siku ina masaa 24. Hawezi kusikiza tu ngoma za mtu fulani peke yake, lazima watasikiza huku, watasikiza huku. Na kama kweli nimekaa chini na nimetengeneza album ambayo najisifia kabla sijaitoa, basi watu wataisikiza muziki wangu na wataenjoy pia.
Sawa, weekend iliyopita tulikuwa na weekend kubwa sana kwa sababu album mbili ziliachwa. Of course album moja, alafu moja ni EP ya Mbosso. Na tumeona ulihudhuria kwa Mbosso. Kwanza comment zako ni zipi kuhusiana na EP ya Mbosso, alafu pia kuhusiana na album ya Harmonize? Wote ni washikaji zako I think.
Zote ziko poa. Ziko poa, lakini kuna EP na album zao, lakini kuna album yangu pia.
Hiyo ni tofauti sana.
Yes. Yeah.
Wewe unawaambiaje kwanza?
Nafikiri watu waende kusubiri tu. Tangaze tarehe tutoe kimbunga.
Kwa kutease tu labda kuna international artist ambao pia kwenye album yako.
Yeah, of course.
Sawa, juzi pia tumeona umeroll sana na Diamond, umeenda kwa mpaka kwa Jux, lakini pia mlianzia kwa Mbosso.
Yes.
Ni nini ambacho labda hakipo kati yako na Diamond? Unategemea labda kuona collab kwenye album au?
Sasa nafikiri tungeishia hapa kuhusu album. Tusubiri album ikitoka tuone kuna nani na nani, lakini niwape tu niwaambie tu kwamba album yangu ni kali.
Okay.
Yes.
Sawa, tunataka kujua vibe ilikuwaje wewe Jux, Diamond na nini? How was it?
Ilikuwa poa. Yeah, it was good. Yes.
Kama utajali, Omari, kwa imani yako kwenye michezo najua,
Kumbuka kwamba pale mechi wanacheza wanashinda pia. Yeah.
Sawa, tuko kwenye parliament.
okay, sawa, kwenye michezo ya kubashiri kwa imani yako hii ikoje?
Yes. Watu wanacheza wanashinda.
Nadhani hujaelewa swali langu.
Imani ya dini unamaanisha?
Ni imani ya dini namaanisha.
Imani ya dini. Masuala ya dini wewe niachie kwa sababu ni masuala yangu mimi na imani yangu.
Utadili naye.
Mimi imani yangu naamini kwamba Mungu yupo na Mungu ndo mwenye kila kitu, na hii naamini kwamba hii riziki pia yeye Ameimwagia baraka zote mimi kuipata.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hilo swali? Tulimwona Alikiba Kenya aliulizwa kuhusiana na issue ya michezo ya kubeti na akasema yeye imani yake haimruhusu.
Oh. Yeah, ni King Kiba. It's me Marioo. Yes, kwa hivyo yes, ni Marioo.
Sawa, toa comment kuhusiana na ngoma yetu ya hii mpya Latest song. Watu wanajaribu kusema kwamba watu wa Marioo kama umepungua kimtindo hivi, yani tulitegemea mahiti mahiti mahiti, lakini hii imekuwaje baba?
Nafikiri mnanifuatia vizuri na official release yangu ya mwisho ni DRX. Hii ngoma nyingine ni nyimbo yangu tu mimi mwenyewe, ni ipo tu, kwa hiyo nimeamua niweke kwenye platform na sio official song. That's why huoni link yake kwenye bio pale.
Okay.
Yes. Sasa kwenye unajua sisi ni tofauti kidogo na wenzetu. Nafikiri ni swali nataka nijibu Kiswahili zaidi. Kwetu unajua kipindi hata ukukumbushia kipindi nimetaja thamani ya show yangu, watu wengi walibeza, yani kuna wengine oh, najishaua sijui hivi na hivi na hivi. Ndio kitu kinachotukuta sisi wa Tanzania. That's why unakuta vitu vingi na vitu viweke chini ya carpet. Lakini binafsi kwa mimi pia napenda sana sawa, nimetaka mashabiki zangu wajue kwamba nimepata endorsement ya Parimatch, sasa tuko hapa. Lakini nafikiri tukiishia hapo inakuwa nzuri zaidi kwa imani yangu mimi. That's why sikutamani kusema kwamba mkataba wangu wa mwaka nimelipwa kiasi fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba tutuishie hapa. Lakini next time nitajipanga kwa ajili ya kuelezea mkataba umekuwa wa mwaka na nimelipwa kiasi gani, na nafikiri Parimatch nitakuwa nao mpaka mwakani pia. Kwa hiyo tutaambia hata mwakani.
Okay, kwa hiyo jibu ni kwamba unahofia kubezwa.
Asante.
Labda ongea kwenye kamera tu.
Nimekwambia najibu Kiswahili, lakini kuna sababu nyingi, ila mimi sana sana imani yangu tu inaniambia kwamba tunaweza tukaendelea na vitu vingine, sio lazima niseme bwana nimelipwa kiasi fulani. Yes, nafikiri hiyo iko sawa. Yes. Yeah, let's go.
Mimi nina swali hapa Marioo.
Kwanza kabisa narudi pale pale ambapo mwanzo nimwambia, sababu kubwa ni kampuni ambayo inaaminika, that's why nimeweza kufanya nao kazi. Lakini pia najua kwamba kuna kampuni nyingi sana za beti na nini, lakini sio zote naweza kufanya nazo kazi, au sio wote wanaweza kuweza kufanya kazi na Marioo. Kwa hiyo na niwapongeze Parimatch wameweza kukata huo utepe, kwa sababu nafikiri watu wengi sana wamekuja kwa ajili ya hiyo. Lakini pia chingine, kuhakikisha kwamba malengo ya Parimatch kufanya kazi na mimi yanatimia. Nafikiri tuko pamoja, tunashirikiana na kwenye kila namna ya uzuri kuhakikisha kwamba nalipeleka hili jambo sawa, basi tutafanya kazi kwa nguvu kwa kushirikiana na tutahakikisha kwamba watu wanacheza na wanashinda kweli, kwa sababu mimi na mashabiki. Leo hii kuna mtu ambaye hajawahi kucheza kwenye Parimatch atacheza kwa sababu yangu. Wasipokuwa wanashinda kila siku nitaonekana Marioo mbona unatupeleka sehemu sio. Lakini nimehakikisha kwamba Parimatch unacheza kweli unashinda na sina hofu na hilo. Kwa hivyo niko upande wa Parimatch, lakini pia naamini kwamba na mashabiki zangu ambao wanasupport na wananipenda pia. Kwa hiyo tuko pamoja na Parimatch na tutahakikisha, mimi kama Marioo, kama mtu ambaye nimetoka mtaani na najua watu wengi wanaocheza hii ni watu wangu wa mtaani. Kwa hivyo nitahakikisha na waibia siri watu wangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.